I was telling you that God did it. Wallahi, Mungu ametenda. So nilikuwa nawaambia like I'll be uploading videos daily. With this building, I'm here for 3 months. At least you'll push me. Just watch my videos, subscribe, support, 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 support vile unajisikia. My M-Pesa number, I always tell you, is 0111535 444, 0111535444. That is my M-Pesa number. So guys, naambia just be humble, work hard. Yeah. Ukifanya bidii, God will bless you. Yeah. So this is the place that I'm in. Naona hiyo yote ni all that building, I'm here as the guard. So thank you guys, and keep subscribing, keep watching my videos. I really appreciate so much. Nawapenda sana. Yeah. This is the place. Naona from this end to the other end. All that place. And I mean, thank you guys for supporting me. Nawapenda sana. I'll be shooting videos daily, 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 on a daily basis. Yeah. So this is the place. God did it. And finally, at least kunaanza kutokea kamwangaza kwamba mtu ataomoka. Yeah. You see the building. All that building under me. So mi niko night shift. So I told you I did bachelor in accounting and finance. So ukipata mahali kuna chance ya bachelor in accounting and finance, you just holler me and I will be there. Yeah. My WhatsApp number 0111535444. My M-Pesa number 0111535444. In a hospital, amelazwa for, this is, I think is the third month. Yeah. Amelazwa hapo. Still struggling with the spine.
Lakini kukua Mkenya ni ngumu sana walai. Sahii kukua Mkenya, kai. Kukua Mkenya imekuwa ngumu sana like kai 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 kai. People are being killed. Guys, just take care. Yaani penye huko just take care juu no one is going to feel like hakuna mtu ako na huruma na wewe huku nje. The outside the world is so so cruel. For real, like hawezi niambia like you lose a guy, then after losing the guy mnaenda maandamano for the sake of the guy, mnaamua kuandamana for the sake of the guy, then after kuandamana mwingine anauliwa. Kai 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 kai. So pathetic. Like it's not good kabisa. Like why was that guy shot? Kusema tu kweli, mbona ule mtu akuwe shot? Guys, it's very sad, very very sad. Walai, huyo mtu venye ameuliwa hivyo, like okay, probably anaweza kuwa hajakufa, ako ICU, but it was not good kabisa. Kai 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 kai. They shouldn't have killed that guy. Hawangemshoot. Hata nasikia alikuwa anauza mask. So imagine selling mask hapo Nairobi CBD, then all of a sudden you get shot and we don't have you anymore. It's very sad. For real, it's very sad. I know they are marking people faces, wanakutafuta, they shoot you, no problem. But guys, take care. Okay, me currently saa hii penye niko hakuna maandamano, we are just peaceful, but for the sake of our fellow youths ambao wako Nairobi, just take care. Walai, hakuna mtu mwenye ana care. No one cares about our lives. And ukikufa mapema saa hii, it's kind of a hasara kwa mzazi pia. Like the mzazi mwenye ameshughulika for you since you are young up to where you are, unaona? At least just take care of yourself for the sake of your parents. Lakini watu wameandamana, watu wamejaribu kuprotest to show the government that they need their, wanataka haki yao. But wapi, hakuna haki Kenya. Kenya, kai kai, politicians, just be nice to people walai. No need of killing that guy, no need of shooting. Just order the police, the policemen and the women. Like, ni sawa. Okay, sitaki kuongelea sana hiyo story, but it's painful. Hadi content creators wa Kenya wamekasirika.
Shooting contents about the Kenyan government, and that thing is going viral. Like that shit is hitting other countries. Sasa ona saa hii akili ni ya Kenya. Enyewe Diamond alisema akili ikuwe ya Kenya juu we wow. So we don't have that guy anymore. He's fighting for his life, probably in ICU ama amekufa. We don't know. Jobless youths wakisikia kuna maandamano tunaenda juu sasa hatuna kazi, tutafanya nini? We don't have anything to do in Kenya. So someone is ready aende akufe, but they should have mercy for us. Kai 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 kai. Anyway guys, I'm sorry for those wenye wameenda maandamano wakakula tear gas, wenye wameenda pia waka whatever happened to you, we are very sorry, soldier, and feel strong. Yeah, for that guy who was shot, if you have not died, may you recover soon, and in case you die, may you rest in peace. Yeah, just sasa we wallahi, it's very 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 painful. Tunajaribu kukua wazuri as Kenyan youth, but we si kuzuri. Wallahi, si kuzuri kabisa, not good at all. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. We are now 8.31K subscribers. Haya maandamano yananichafua akili. Like I'm trying to think, but akili bado haifikiri kabisa. It's dormant. Mimi mwenyewe niko jobless. I did a bachelor in accounting and finance. I don't have job. I'm just reasoning about my other youths wenye wako kama mimi, like mbona tusiende maandamano? Kama maandamano imetokea, utaenda juu sasa hauna kazi, like you are just idle in the house, probably trying to hustle here and there, and then bado upati riski, unaona? Yeah, so guys, I'm very sorry about our Kenya. This is Kenya, yeah. Na Kenya iko hivyo, and we got nothing to do about it. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. I'm very sleepy now. I'm very tired. I'm very exhausted. Yeah, I had a long day, but I had to shoot this. Guys, I had to shoot this. Now please support me. Subscribe to my YouTube channel. Road to 10K subscribers. Nawapenda sana. Otherwise, it's not a laughing matter about how Kenya is faring on. Other countries are just wondering about us. Like imekuwa kama hiyo story ya Iran na Israel. Yani we are just Kenyans, we and the police. Police are the Iranians and we are the Israelites. Kurushiana tu mamissile, kurushiana mamissile, mamissile, mamissile hadi I don't know how it will end, but it's not good. Yeah, for real, it's not good. Kuna watu wako shule, kuna madaktari wako hospitali, kuna watu wenye work pia wana hustle hapo CBD, wamemwaga viatu wanauza, wengine wanauza nguo. How do you want those people to survive? For real, it's not good. It's very shameless as a country. Na hatuendelei vizuri kabisa, hatuendelei vizuri. And please guys, don't be used, msitumiwe vibaya. Otherwise guys, thank you. I don't want to talk more to offend anyone. If I've talked bad, mnisamehe. Otherwise guys, thank you for subscribing to my channel. Road to 10K subscribers. Nisaidie kufika uchawas jamani. Watch my videos. Yeah. Otherwise, the video camera hii ni kwa sababu ni simu tunatumia. We got no camera soon, but soon we'll have. Thank you. Bye. TikTok, we are 104.3K subscriber followers. Road to 10K.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So this is BOSSMTOTO. At long last guys, God amejibu maombi yangu yote. At least now niko kwa like nimepata kazi kakushikililia mahali nawe unaona mahali pale niko. This is a building that I'm the guard here. Yeah. Nimepewa kazi ya kuguard hapa and I thank God for the little mercies that is showing me. Yeah, God amekuwa na mimi. Kama mnaniona hivyo nimevalia uniform mpaka chini. So that is me. So that is me. And another thing I want to tell you guys is stay humble. Usichague kazi, piga kazi yote yenye inakuja kwa mkono Wako. Wewe kazi ikikuja kwa mkono wako usidharau. Yeah. So I didn't know that one day I will be a guard somewhere, but because of money and sahii hakuna pesa, hata wewe ukiona mwenyewe hakuna pesa. Sahii anything that comes with money, you just do it. Bora tu si kukua gay na kukua lesbian na kukua, yeah. Not prostitution. Yani unapiga tu hela. So sahii niko kazini. Thank you guys for your support. Keep subscribing to my YouTube channel. Usidharau kazi ya mwenzako. Yeah. So me personally nimefanya bachelor in accounting and finance. Imagine, bachelor in accounting and finance, I got all these subscribers, 8K plus subscribers, and I'm a guard here. Na niko na followers 148, 148 followers, 104.8K. Imagine 104.8K subscribers and I'm here. Sichagui kazi, so don't choose work. Kazi yote ikikuja kwa mkono wako wewe fanya. Yeah. Thank you guys.
Assalamu alaikum. Karibuni kwa YouTube chaneli yangu. Jamani, mimi natokea Mombasa, Likoni. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel and nawapenda sana. So leo nataka tuongelee huu mwaka wa maharusi bana. Huu mwaka ni wa harusi. Kama hujaoa ama hujaolewa huu mwaka jamani, ng'ang'ana, tia bidii. So tuanze na harusi ya Zuchu na Diamond. Walifunga harusi wakiwa wamejificha tusijue, but unfortunately wambea nao sijui walijuaje, wakakuja tu wakajua tu Diamond na Zuchu wamefunga ndoa and it's like that, yeah, hiyo ikajulikana. Then kuna ile ya Konde Kajala. Konde Kajala nayo hiyo ilienda hivi hivi, hatuelewi wameoana, hatuelewi waliachana, hatuelewi. Like wambea tunapata shida sana hadi tunaonekana waongo, so hiyo hatutaongelea. Mi siwezi jua, niliona tu Kajala 3 alikuwa amenunua Kajala 1 and 2, tena zote ni range. Sasa yako na Kajala 3, sasa kumaanisha labda ako na Kajala na hatujui. Haya, kuna huyu Jux Presi, wow, walai hiyo ndoa nayo ni kali, one of the best weddings in the world. Jux and Priscilla, hao watu Priscilla Ojo, I think wanajiita hivyo. So hiyo nayo ilivunja record juu imagine ndoa tatu Nigeria, alafu mmoja Tanzania. At least Jux hapo alisema atahudumia hizo gharama zote. Ndio maana unaona Jux anatoa makolabo, not makolabo, anatoa ma album hivi, anapiga mashow America, at least arudishe ile pesa ilipotea huko. And sometimes it's all about making yourself proud, usije ukakufa huko hujatumia pesa yako. So jamaa aliamua tu like acha tu pesa iishe, lakini ni enjoy. So akaenjoy nao. Aya. Aha, kuna ile nyimbo ya Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwa ngwaru, oh wapande juu kwa ngwaru, cheza na mimi kwa ngwaru. Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwa ngwaru, oh pande juu kwa ngwaru, cheza na mimi. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. BOSSMTOTO here, or real name is Samson or Eric. So guys, what I want to talk about today ni about presidents wa Kenya, Uganda na Tanzania. Kenya, Uganda na Tanzania. The current presidents are Kenya tuko na Williams, His Excellency. Unafaa ukitaja president unafaa kuanza na His Excellency. His Excellency William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Tanzania tuko na His Excellency Mama Suluhu Hassan Samia. Mama Samia Suluhu Hassan. I think inasemwa hivyo. I don't know. Alafu kuna watu Uganda we have Dr. Museveni, Yoweri Museveni. Yeah. So presidents are supposed to be kuheshimiwa and by the way, there is something called treason. I don't know if it's treason or what, ile ya kudharau president or kutoa siri za nchi. I don't know. Kuna kitu inaitwa treason nilifundishwa nikiwa primary, but I don't remember well what it means. But guys, mi naweza waambia tu just respect the presidents and Kulikuwa na hii beef ya Kenya na Tanzania, beef ya Kenya na Tanzania ambayo ilianza, kuna ile yenye ilianza Khaligraph Jones na the rappers from Tanzania. That was at least iliwafanya waka clout chase, waka grow wenye walikuwa wadogo. That's good. Yeah, that's a good challenge. Then kuna hii ilikuwa ya Diamond Platnumz na Wakenya wakakosana. Diamond grew too. Yeah, they tried reporting his accounts and I thank God Willy Paul pia akapata kakikikiki kidogo akitoa ngoma zinaenda. Unaona? Yeah, so that's a good challenge of which it's allowed. Kukuwa na good challenges, it's allowed. Diamond and Willy Paul, that was a good challenge. Haya, kuna ile ilikuwa ya Bahati sijui na nani huku. I don't know, hata Willy Paul ile nyimbo yake ya sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yako Mungu kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu wendo nyama ya mtori, ama nyama nyama kwenye sambusa. Kichuguu ni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye macho ya gololi, rangi kama unaoga mafuta. Unaona? That song is very, yani very sweet and very cool. But Willy Paul na kiburi chake juu ya kufurahisha Kenya akasema that song is a takataka. DJ, toa hiyo takataka, nothing, no problem, ina shida. But what I can say, that was a good challenge. At least they all grew and they all increased their familiarity to people, and it's good. Hiyo inaruhusika. Then kuna hii sasa yenye ni mbaya zaidi, ile yenye mpaka William Ruto anatuombea msamaha kwa Watanzania. My fellow Tanzanians, if we as Kenyans have gone against you, just forgive us. Yeah, I remember that speech. Mnakumbuka kweli ambao mlifanya president akaomba msamaha alafu mkaingia mitini. So Mama Samia naye pia akatuomba msamaha kama Wakenya, watu wakaanza kumtengezea AI derivated videos akiwa uchi. Kai, Wakenya. Wakenya tumechoka walai. We? Like sasa ukitaka ukisikia tu like unasikia kulia, just chokoza Mkenya. Ukichokoza Mkenya tu wewe mwenyewe utalia mwenyewe by force. Yeah. So hiyo beef ya Kenya na Tanzania yenye Mama Suluhu alikuwa amejiingiza, then hadi akatungiwa nyimbo na Sylvia Saru. Hey, mtaita bana. Alimtungia nyimbo mlipowasamia mkakosa uhuru, mkakosa suluhu. We, mlipata Samia mkakosa suluhu. Sasa tumewakalia watoto wa uhuru. Eish. Otherwise guys, I miss siongei kuhusu beef. Like I don't changie eti watu waendelee kuchukiana. Watu wapendane as countries. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Goodbye. Subscribe to my YouTube channel, road to 10K subscribers. Follow me on TikTok, Bad Boy Chalua Kwale, Instagram Bad Boy Chalua Kwale, M-Pesa support 0111. Hello guys, good morning. I hope mko poa. I'm also good and thank God I'm still pushing, and yeah, nashukuru Mungu kufikia saa hii penye nimefika na where I'm heading, it's just the hand of God that is carrying me. Otherwise guys, I'm back. Nataka tuongelee show za Diamond zenye anapiga leo kesho. Alianza Friday, Saturday, Sunday. Sunday ni leo, yeah. So leo pia wako na show. So tuanze na ile ya London. Hey, kai, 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 kai. That show was lit. Ile ilikuwa Royal Albert Hall. Yeah, so that show was lit. Yeah, sio yenye tunapenda kumponda Diamond tukisema oh Diamond hawezi, oh Africans can't do it, can't make Europeans to dance, I don't know whatever, blah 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 blah. Diamond alituonyesha inawezekana. Nakwambia hiyo show ilikuwa imeweza. Then nyimbo zenye alipiga alianza na The One, eh? My heart can never tell me lies. I know you love me and the love is true. And I feel the same with upon me night. Baby poni kuhole, I will die for you. Asa usitishwe na Vigeregere. Ah, that song walai ikiwa inatoka I was like nilikuwa nikiimba tu nasikia tu yani sikia niko motivated, sijui kudadeki, eh? Ah, walai hiyo nyimbo ilikuwa kali. Then after hapo akaimba na ile Enjoy ya Jux, eh? Kama kupenda bora nimpende mama yangu, kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, oh, oh. Kilichoniponza ufala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi utwara, badala kusaka mnyamala. Ayo toka ndeti pesa sana pendeza na tena na enjoy na wanangu wao. Ah, oh, akaunti nasoma na kamwili kananona, we mwenyewe si unaona ya. Ainasema bora bora Nyerere. Ah. So akaimba pia hiyo, then akaimba Ololufemi, eh? Ololuwe kama nkikosa basi usikimbie, nionye inatosha. Ololuwe ololuwe wendo barafu wa moyo, awana kisu. Ololo, I miss your love, love, love. Oh, what is this now, now, now? Umenipa nini? Ah, Walai Diamond anajua. So those people wakiwa huko Royal Albert, London, they made us proud, yeah. At least we can say that we as African are well represented hapo. And for real, the show was kind of a hot one, yeah. Sure, kina Lil Wayne, the hall was full. Yani walijaza uwanja to an extent that hata wewe huwezi amini. Like hata unajiuliza, is this Diamond Platnumz? Like okay, although it's the most followed African artist on YouTube, but ay, Diamond bana, wallahi wewe ni moto. May God just bless you. Yeah, whatever your enemies are saying against you, let them perish. Let you succeed until they see what cannot be achieved can be achieved by Africans. Yeah. So at least nakwambia ulikuwa ukiingia Instagram ya Zuchu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Ukiingia Instagram ya anajiita nani, lakini Mbosso hakupost. Anaitwa nani huyu, Jux. Kai. We are rolling, yeah, yo, we are rolling in America. I don't know, whatever. We London, London, we baddest. Hey, you're like, hey, Juma Jux, be humble bana. Hey. Although Juma Jux anapendwa na Nigeria. Nigerians got that support, full support from Nigeria. I like, hey, Jux is very happy. Juu tu ya kwa Nigeria. Ama mimi pia nitafute Nigeria juu. I also need support nifike 100K subscribers, but still niko wapi? I'm still in I think niko na 600, niko na 8.27K subscribers. So unaona, I'm still down. Nafaa msubscribe YouTube channel yangu. You're supposed to listen to my videos. I'm supposed to hit that watch hours thing within seconds, and I also become big. Or mi sifanani kukuwa mtu mkubwa. I'm also supposed to be big. So tukiendelea na Royal Albert Show, kuna wasanii wengine walikuja kama kina Rema, kina Tiwa Savage, kina Wizkid. Na wote walikuwa wanalipwa na Diamond basi. Usidhani ati nani analipa. Diamond is the one who pay. Alafu pia alienda na brother yake Mama Dangote alikuwa huko. Baba Levo. Kai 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 kai. Baba Levo utadhani ni yeye ana present. Ni yeye ndo mwimbaji huko. Ana kelele huyo mzee. Kai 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 kai. Baba Levo. Baba Levo penye huko bana. Just know that hizo show za Diamond bana, acha kutupigia kelele. Sisi tunataka kusikia Diamond and Diamond alone. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo ako ni jana alikuwa Manchester. Manchester pia was hot mzee. Akamwambia huyo kijana wachana naye tu.
Kama ni Freemason ni sawa, endeleeni kusema ni Freemason, but the guy is going far. Na huyo jamaa anapiga show ya maana. Na kama ushaenda show za Diamond, wewe mwenyewe unajua Diamond ni nini. Diamond, unajua what it means kukaribisha Diamond kwa uwanja wako. Hata wewe mwenyewe ukikuwa na nyimbo yako alafu mkaribishe muimbe, tayari atakufunika. Sasa wewe niambie show. So see, I can't doubt his work. Although nyimbo za kizungu ni kidogo, kama ile yake na Rick Ross, fucking like nobody, fucking like nobody, nobody, fucking like nobody, being bitch fine daddy. Unaona kama hiyo. Before the night come, hey, haya. Haya, kutoka hapo kuna ile ingine yake na I'm in love, na Marion. I'm in love with you, something that worrying you, get your premium for you, so much you want me to. I'm in love with you, something that worrying you, get your premium for you. Getting body paka kochera, kitchen cutting kata kerera. Ah. Haya, kuna ile Diamond Platnumz and Morgan Heritage, atakilala na nyota, kitandani nyuma na nyota, mapenzi niongeze, kabari niogele, Lord have mercies. Yeah. So show ilikuwa lit. Me personally, I just love how Diamond is supportive and also trying to balance between helping other people and growing himself. Yeah, anaendelea kugrow. Huyu jamaa aendelee vibaya. Mi si nikiweza ulizwa Diamond aendelee vibaya. Anaendelea vizuri juu alipost hadi nyimbo za Mbosso akasema Mbosso ametoa album. Yaani hana kinyongo. Like that guy ako na roho safi tu. Yeah, mi Mungu amzidishie. And if God bless me and blessed, like anipatie ile roho ya kusaidia at least pia mimi nisikuwe na kiburi. I don't blame others, I don't see others like garbages. Unaona? Yeah, unajua pia kuona mtu nikaa hafanyi bidii, that's not good. Wallahi, that's not good and that's not the way to live. Yeah. Sasa ndo that was about it. Leo sijui ako Glass Glow. Glass Glow. Glass Glow. Sijui inapatikana wapi but ako huko. So let's pray kuwe na show nzuri hata akirudi Africa awe ametu represent vizuri. Then niliona aliongeza subscribers, followers wa Instagram. Sasa yako 18.6 million. That's a great move. Yeah, hata hao 18.6 wote wangekuwa wamesubscribe YouTube channel yake angekuwa mbali sana. But all in all, we just thank God that our Simba, our lion is still roaring outside there. Na pia sisi tunaomba Mungu inshallah siku moja pia sisi tukue tunatajika huko mbalimbali kidogo, at least tuache kurecord na simu, turecord na probably bigger cameras. Yeah, inshallah. Hakuna kitu haiwezekani. Kama mimi nilianza one subscriber mpaka sasa niko na 8 point. Imagine 8 point what? 8.27K subscribers. All of you guys have just decided to support me fully and mkaamua tu mtasubscribe YouTube channel yangu, mtakuwa na mimi in all. Mi nawapenda sana. You guys, you don't know how much I love you. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I love you all. Thank you to shout out to my mom mwenye amekuwa akinisupport, amekuwa msaada wangu, like he paid my school fees and to my struggle sote since young up to now. I just feel like thank you mom. Pull up. I just love you so much. So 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 much. Mama, nakupenda sana. Others guys, keep subscribing to my YouTube channel. Follow me on TikTok. We are 104.2K followers now. Yeah, just follow me Instagram. Account zote ni Bad Boy Chali wa Kwale except Twitter. Twitter ni Chali wa Kwale alone. Yeah. So you can just subscribe, you can just follow me, and let's meet in the next video. Otherwise, for M-Pesa support, 0111 535 444, 0111 535 444, 0111 535 444. That's my M-Pesa number. Tuma kakitu bana. Let's grow. Otherwise, it's a church day and yeah. Thank you. Goodbye. Nawapenda sana and let's meet in the next video. Okay, sikatai mimi ni mweusi. Mimi ni mweusi tena najikubali, like I'm dark, dark, darker, darkest. Like, lakini mbona uniite makaa surely? Usiniite makaa. Like, I just accept myself, mimi ni mweusi. I accept myself, sina content, unanitukana hapo comment section, I don't know whatever. There's no need, yeah. Otherwise, guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 10K subscribers now. Sasa tuko 8.2K subscribers. So guys, what I can urge you is that I want to clarify this. Mimi napenda comedy than music. Like I love comedy. Like, okay, ni vile bado sijapata ile content legit. Yeah, I don't know which type of comedy I should do, but I'm still focusing. I'm still trying my best. Na pia unaona, sasa niko Mombasa, I'm just trying pia kutafuta kazi ya kufanya. So like sina time most ya kushoot, but whenever I get time, I just shoot a video. I record using a phone. Hii ni simu Nokia G21. So leo nataka kucompare between Diamond Platnumz, no, between musician and comedian. Why I love musician and the type of musician I love and other comedians wenye nawapenda. So when it comes to musician, now mtu wa kwanza mwenye napenda ni Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Marioo, Jux. Nani mwingine Kenya tuko na Bien, tuko na Nyashinski, tuko na Khaligraph Jones. OG hata na Tanzania mnamjua. Another thing about musician napenda mostly I love bongo. Mimi na sitajifanya eti hata kama mtaniita kienyeji, I love bongo. Yeah, BOSSMTOTO loves bongo. Pia napenda taarabu, napenda, yeah. Yaani sipendi nyimbo za kizungu, yani sijeti nijifanye mzungu mimi kina kwavu. No, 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 no. I love bongo. Then comedians napenda Kicheche mostly. Then it comes to Clam Vevo, Steve Mweusi, Ndaro, Kadong Mwangi from Kenya. Yeah, napenda wengi sana. So guys, I love comedy more than music, and I'm planning something good for you. Sasa naomba tu nifike 10K subscribers. Nikifika 10K subscribers, I promise you guys you'll enjoy. Otherwise, sasa niko Mombasa. This is my house. Mkijisikia kunichangia mnichangie ninunue vitu. Is still iko chafu sasa, bado sijaifagia. Nimetoka kutafuta kazi huko side za Bethania. I'm looking for job guys. Ukisikia mahali kuna kazi wewe niite. Yeah, I'll appreciate sana. Otherwise, nawapenda sana. And keep subscribing, follow me on Instagram and TikTok, Bad Boy Chalokole. Napenda sana. Otherwise, goodbye. Let's meet in another video yenye nitashoot. Yeah. Bye. Otherwise, kama unataka kunisupport pia kwa kununua vitu kwa nyumba, in case you are touched, 01115344444, 01115354444, that is the M-Pesa number. Otherwise, goodbye guys, napenda sana.
Hello guys, good morning. I hope mko poa. Mi pia niko fiti, niko chonjo, niko bie, niko pie, niko vie, niko die. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel, and I will always appreciate you guys for watching my videos at least. And I know I'm boring, I know they may sound like these are not the original videos that we want, but at least mnajikaza, mna watch videos zangu, nawapenda sana for that. So guys, today I want to talk about Harmonize and Konde Gang. Harmonize na Konde Gang yake yote. So wamenyamaza sana so far, like kama tulivyosikia Ibra alitaka kutoka Konde Gang, I don't know, alitaka kudinywa. Is kudinywa the best way? Alitaka kufinyiliwa huko nyuma. Harmonize, hey. Anyway, so guys, what I want to talk is about Harmonize and her ex-girlfriend and his ex-girlfriend Kajala Masanja. So far, acha nikukumbushe kama hujui wasichana ambao Harmonize amedinya. So far kuna alianzanga na nani? Alianzanga na Jacqueline Wolper. Eish. Huyu amekuwa crush wangu tangu nikiwa mdogo. Jacqueline Wolper has been my crush na sijui nitampata aje. Hadi saa hii huwa namcrushianga, lakini although ni shosh but namcrushianga sana. Otherwise, kuna Jacqueline Wolper, kuna Kajala, kuna Brianna ule mzungu. Haya, alafu kuna ni wengi, amekula kula wengi. So hiyo hata inihusu. I want to talk about hiyo ndoa yao yenye walifunga juzi, then kukaenda hivi hivi wakanyamaza tena. So me I don't think kama kuna ndoa hapo. Hata Harmonize bado alikuwa anajitetea, na hata kama Kajala alimruhusu amshike,
Probably alikuwa amelewa. Yeah, Harmonize bado hajapendwa na Kajala vizuri. And please Kajala, kama unanisikia, I know this video may not be clear to you, but what I can urge you is penda huyo kijana. Huyo kijana bana amesimp sana. Huko Kenya tunamuita masimp. Unajua ukikuwa simp pia unashukisha brand ya familia, unaona? Yeah, so what I can say is that Kajala, just help us, just love that guy, atupatie nyimbo. Na ukimpenda pia mvunje moyo kidogo, atupatie nyimbo mbili, mbili tatu kali kali, kama ile I got some money, man, I got money and love, la, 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 some beautiful friend to remember, but I'm so lonely. Unaona hiyo ngoma ni kali, but sasa pia he deserve love, yeah. Beside tukimwombea mabaya pia tujue pia yeye ana deserve kupendwa. And for real, yeah, kila mtu anafaa kupendwa. Ndio maana tunamwishia all the best and Harmonize, just love the person who loves you. Acha kupenda penda watu wakupendi. Kuna wasichana wengi wazuri sana. Yeah. And I believe that ukiwapenda pia hao watakupenda. They are not after money, I'm not after anything of yours. They just want love and then wanataka tu kupendwa na Harmonize. So Harmonize, ukiona Kajala ni kaa kupenda, ama kama nyota yako iko na Kajala, then you can go for her. But if you can do without her, then ukiona ni kaa hakutaki, just go for another girl. Yeah, mpush. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 10K subscribers. Tulisema tunafika 10K subscribers by force by fire. Watch hours tulisema tutafikisha by force by fire. We are supposed to hit watch hours. Unaona? Watch hours ni 3K. Hivyo hivyo tutakuwa tuna record video moja, video mbili, video tatu and we thank God. Yeah. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Mwendelee kusubscribe, ni follow TikTok, and for those who want to support me, M-Pesa kali. M-Pesa kali. Wenye nataka kutuma kakitu kuni support 0111535444 0111535444 0111535444. Thank you guys and nawapenda sana. Sina mengi ya kusema. Acha tu niachie hapo na Mungu awabariki. Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi na la upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba kidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndo aje, taka moyo wangu uwe wake, watangoja sana, wakidhania tutaachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana, ya. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. BOSSMTOTO here. Na real name ni Samson or Eric. Sahi currently I relocated to Mombasa from Ruiru due to public demand. Ningetoka tu huko nikuje nikae huko Mombasa kidogo. Then I'll be back soon. Yeah, probably after 1 year or 2 years. Inshallah, Mungu akifungua njia za pesa. So guys, kitu naweza kuambia leo, just be humble. In whatever you are doing, just be humble and never think that someone is not working hard because you have succeeded. Unaona? Just because uko juu usifikirie ati mtu afanye bidii. People are working hard out here, outside here, and then luck, it's just luck is not on their side. Yeah. Na usiwahi dharau mtu. Mi huambia mtu never ignore, no, or siku ignore. Usiwahi dharau mtu. Yeah. Usiwahi ona mtu eti huyu hafanyi bidii. No, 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 no. So I want to talk about the best beaches in In Kenya and Tanzania. Compare them. So tukianza na Kenya, tunaanza na Shell Beach, Pirates, Mama Ngina, Diani Beach. Hizo ziko sawa tu, zimetosha. Ama za Malindi pia, Malindi Beaches. Unaona Shela, kitu kama Shela hivi. Then kuna Tanzania, kama unajua Mikocheni, eh? Kuna Mikocheni. Mikocheni at least it's a good beach, yeah. Nimekuwa huko Coco Beach pia si mbaya. Coco Beach huko kwa Slay Miogo huko. So guys, my Tanzania followers, nawapenda sana na and for real, for real, for real, for real, for real, for real, for real. Nawapenda sana. Msiwahi fikiria eti oh like me being a Kenyan I don't by the way, my dream country, nchi yenye mimi natamani kuishi in case I get money in Tanzania. Naweza taka kuishi Tanzania tu hata kama ni miaka 5, 10, hata niowe huko inshallah. Unaona? So guys, nawapenda sana and keep subscribing to my YouTube channel and road to 10K subscribers. Sasa tuko 8K. Tutasonga. Imagine there's a time we will have subscribers until we will just become shocked. Tujiulize, hey, how did we make this? Unaona? So me personally, I do believe in achievement and I do believe in whatever. Like unaona ile spirit ya Mondi, ile aliniambia, ile Diamond alisema like there's nothing impossible in this earth. Even the impossible is possible. The impossible itself is possible. So mi pia naamini kila kitu inawezekana and I do believe that one day we shall find ourselves there on top too. So katika yote, and we shall eat this money. Yeah, pesa ya YouTube nayo tutakula. By all means, lazima tukule pesa ya YouTube. Yeah. So thank you guys, nawapenda sana. Those are the Kenyan beaches and yeah. Thank you guys. Nawapenda sana. Shout out to my mom, shout out to my fans, shout out to my TikTok followers, my Instagram to followers, my YouTube followers, whatever. Thank you. Nawapenda sana. And inshallah one day we shall be there. Nawapenda sana. Keep subscribing. Nawapenda sana. Na leo ni Sunday, muende kanisa. Leo ni Sunday, muende kanisa. Hello. Habari? Hello. I'm good. Leo nataka tuongelee Tanzania, Tanzania, Tanzania. My Tanzania fans, how are you? Mkwaje wa Tanzania? So nataka kuongelea mikoa yenye wasichana wenye mawowowo. Ngongingo, wowowe, yani vitu kama hivyo, yani wasichana wenye makalio makubwa, mitaa yenye wasichana wenye makalio makubwa Tanzania. So kulingana na research yenye nimefanya, nimekuta kuna mkoa mmoja unaitwa Mwanza, huko kwa kina Rayvanny. Mwanza bana, Mwanza hatari. Mwanza kiboko. Tanga, kuna Mwanza, kuna Tanga. Tanga pia kiboko pia. Alafu kuna Sinza. Sinza Kibokoni, hapo kwa kina, alafu kuna pale Aslay Muogo amefungua biashara. Panaitwaje hapo? Coco Beach. Yeah. Coco Beach kwa Aslay Miogo hapo. Hapo napo kiboko pia. Haya, kuna Ruvuma na Rufiji. Huko ni moto, nimekuwa huko sana. Haya, alafu kuna wapi pengine? Kilimanjaro. Alafu sasa kuna Kigoma huko kwa kina Diamond Platnumz. Eish. Huko hali kuna wasichana wenye mawowowo. Huko mwanaume ukiwa fisi huko unakufa. Yeah, huko Kenya tunaita fisi, mwanaume anapenda sana ngongingo hivi, vitu kama hivyo. So huko ndo kama unataka kwenda vacation, mimi naweza kuadvise uende huko. Uende wali kama Sinza, pia Kibotoni, Kibotoni pia si kubaya. So otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Now I'm at 8.2 subscribers, 8.2K subscribers. Nasonga, yeah. Road to 10K subscribers soon. Yeah, nawapenda sana. Sasa niko na homa, ulimi uko na shida, kuna vidonda. So mniombee, nitapona inshallah. Yeah.
Thank you for subscribing. Thank you for following me on TikTok, on Instagram, at BadBoyChalwaKwale. Yeah. Msishangae rangi ya kamera. Eti mweusi. Yeah, that is my skin color na siwezi add filter. Thank you guys. I love you so much. Nawapenda sana. Let's meet in the next video. Yeah. Mniombee nipone, niko na shida ya ulimi. Yeah, na hii ndio nyumba yangu mnaiona. Still growing. Yeah. Like ila Wakenya bana, nyinyi ni kiboko. Wakenya, nyinyi ni kiboko walai. Nakwambia Kenya, bora uko na pesa mwanamke atakutongoza. Mwanzo hapo Nairobi, nimekaa Nairobi for like 3 years ama 4 years hapo. Lakini shida kubwa ni pesa tu. Like ukikuwa na pesa Kenya umetoboa, umetusua. Yeah. Otherwise sasa niko Mombasa. Niko mahali panaitwa Consolata. Yeah, kama unajua Consolata, yeah, ndio huko naishi. So guys, I want to talk about hii places zenye ziko na wasichana wenye matako makubwa. Matako is such a hectic word. Okay, makalio makubwa Kenya. So the first place naweza ongea ni Kisumu. Kisumu bana. Kisumu nakwambia unahepa gari lisikugonge. Kisumu unahepa gari lisikugonge, unagongwa na haga. Eish. Alafu Kisumu ndo ile nchi yenye ndo ile nchi ya kivyake, yani ukiomba dem mechi alafu ununue CD na kushangaa, najua tu wewe ni mgeni huko. Kisumu, my Kisumu people, hello. Ingine ni Luhyaland huko Migori, Busia, na hapa kwingine kunaitwa Baringo, Bungoma, yeah. Bungoma, Kitale, Kakamega. My Kakamega people, hello. How are you? So guys, so those are the places zenye najua nazitambua sana kwa wasichana wenye wako na haga, wamebeba kubeba. Yaani ukijisikia kuoa msichana amebeba, enda kwa Waluhya na Wajaluo mostly, but Kisumu imebeba bana. Na kuna hii ingine sijui inajiitanga aje, nimesahau hiyo jina la hiyo city. Another place ni kwa Wakisii, Nyamira. Huko kwa Nyamira hivi, kwa Wakisii, Kisii, Kisiland. So guys, huko pia Wakisii, although tuna underestimate but wanakuanga wamebeba na wameweza. Another place ni kwa Wakamba, Kitui, Machakos, Kibwezi. Yeah, huko pia. Another place na naweza advise watu ni huku Coast, Mombasa. Mombasa, Kilifi, yeah. Huko pia wasichana wamefunika na buibui bana. Ushasikia tako ndani ya dera? Iko huku Mombasa. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Road to 10K subscribers. I'm uploading this video niki expect guys mta like after watching. Just like, hata kama content haibambi ama labda the video doesn't contain filter or the right what? The right quality. Yeah. Just subscribe. Niko na homa, mniombee. I'm just trying to take medication. Niko na vidonda kwa ulimi, but I hope nitakuwa sawa. Otherwise, this is my house. Mniombee pia ninunue vitu bana, ama mnichangie ninunue vitu. Yeah. Thank you guys. Goodbye. I love you all. Nawapenda sana. Na to my all fans, subscribe to my YouTube channel, then enda pale TikTok or Instagram, search Badboy Chalwakwale, Badboy Chalwakwale.
Hello guys, how are you? Mko aje, mko poa? So today I just want to talk about a little thing. Yani nataka tuongelee tu story fupi. Kitu tu yani, not a big deal, yeah. Leo sina story nyingi. I just want to talk about the Swahili life, maisha ya Uswahilini. Dada zangu, kaka zangu, kama hujafika Uswahilini leo nataka nikuchanue. Moso maisha ya Mombasa, Kwale na Tanzania mostly na Zanzibar huko. Yeah. So kitu cha kwanza, vitu ambavyo ukifika Uswahilini hufai kufanya, kitu cha kwanza ni kukuwa mwizi kama we si mwenyeji huko. Ukikuwa mwizi utaibia watu hawaibiwi, alafu ushindwe kuenda. Like uchawi uko huko, uchawi uko Uswahilini uwezani nao. So unaweza ibia mtu alafu like tuseme for example ni kwa shamba, unaenda unavunja mahindi ya wenyewe akiwa
yako kwa shamba. I know you get what I'm saying. Yale mahindi yakiwa bado ni mabichi, yale ya kuchoma, sijui mnahitaji misakwa, sisi tunaita misakwa, vitu kama hizo. So ukaenda ukavunja vizuri, then ukawa unataka kwenda, like you want to go, but wapi ho, utazunguka hiyo shamba hadi asubuhi upatikane hapo, alafu utaelezea kitu ulikuwa unafanya hapo. So ukienda Uswahilini, that is Coast Province and Tanzania, most of the places and Zanzibar, huko Pemba, yeah. Uwizi uache. Then usijifanye mtu wa kuthreaten watu na uchawi sijui nini, tujifanye. Unaweza sema wewe ni mchawi, okay, wewe unaweza kuwa umetoka Kitui ukasema wewe ni mkali, lakini ukapatana na wakali kukushinda. Uliza wenye washakutana na Wadigo. Digos are very expensive in witchcraft. Yaani mtu anakuambia tu vizuri hauamki kesho, na ni kweli hautaamka. So you see that that is not a good thing. So ukienda huko, then kitu ya tatu, usikue fisi. Wasichana ni wengi wazuri mwanzo Coast. Coast wasichana ni wengi wazuri, like afadhali uende trip zingine, lakini Digos Wakamba pia kiasi. Afadhali usionyeshe ufisi huko. Ukionyesha ufisi, my friend, utaenda upite na bibi ya mtu ukwame, na ukikwama kutolewa hapo ni aibu sana, juu mtatoka mko uchi. Kuna kukwama, yeah, ama ufurishwe testicles zikuje zikuwe kubwa. Testicles, I don't know how you call them in mapumbu, yeah, uwekwe pumbu ya fure hadi aguse chini. So ukienda huko usikue fisi sana. Okay, kuwa fisi ya chini ya maji, but usikule mabibi za watu. Bibi za watu, mimi mwenyewe nakwambia sasa niko Ukunda Diani, along Beach Road, yeah, karibu na ofisi za NSSF. But I'm single, yeah. Kwa sababu gani? Because I know this place is not that much safe. Huku nakwambia wasichana ni wengi warembo. Shida ni videra. Sasa wakivaa videra huwezi jua nani ako na mtu na nani hana mtu. So ukifika we medi kwanza, yani chorea, yeah. Najua watu wenye tumetoka Nairobi, mie nimekuwa Nairobi, nikakuwa Thika Road. Najua sio wenye tumetoka huko, my friend, ofisi yani tumezoea, like you can't stay a week without having sex. But huku nakwambia this is the second month sijapata mtu and I'm still pushing, na si eti nitapata karibuni. I'm still not in a hurry, nisije nikamess up, yeah. Sasa niko Ukunda. This is Diani, na hapa ndo penye nafanya kazi. I told you guys I got this job. Nilipata hii kazi niliconnectiwa na my aunt and I will always thank her. Hapa ni pahali pengine nimeketi. Yeah, this is the kofia yenye tunafaa kuvaa. This is the uniform. Yeah. I'm very happy of this uniform. At least we'll grow pole pole tu. Yeah, thank you guys for also subscribing to my YouTube channel daily. Yani kila siku nimekuwa nikiona hao subscriber wanaongezeka tu. Yeah, I just thank God. Yeah, it's God's favor. Others guys wenye wamekuwa wakilisten to my videos, I know sometimes they may sound awkward, but ni sawa, I will try. I will try as much as possible I be audible. I'm sorry for the last video yenye nilipost last, ilikuwa haiko audible vizuri. Kuna mahali ulikuwa huwezi sikia. So hapo nilikuwa najibu mbona watu wameniuliza mbona I did accounting and finance na sasa niko watchman. Nikamwambia like ukitaka kupata kazi yenye ulisomea, just be patient, yeah. We fanya kazi yote yenye unaweza fanya, but we jua tu aiming that okay, I'm an accountant by profession. Yeah, I got a degree in accounting and finance, but siwezi kata kazi yenye inanipatia pesa eti nikae nyumbani nikingojea siku nitapata kazi nimesomea. I hope you get it, guys. So maisha ya uswahilini yako hivi. Huku nakwambia maharusi mwanzo. Harusi utapata wamama na videra, then inafanya harusi na maspika mengi. Yeah, it's kind of mduara. Alafu anarombosa hapo in Nairobi call kurombosa, huko sijui kunaitwa kudondosha ama ni kufanya nini, whatever. Yeah. So huku yani maisha raha. Then clubs ziko utapata, yeah, Wakikuyu wamejaa huku, Waluhya wamejaa, Wajaluo. And please, I told you guys, kama kuna watu mnafaa kurespect ni single mothers. I do respect single mothers and I do love them so so much. So single mother, kama kuna mahali huko, just jipige kifua useme I'm a strong woman. Kama unaweza lea mtoto wako ukiwa peke yako, Aki, I do respect you. Na niliwaambia mnitafutie single mother mmoja at least aniweke, ama I do a relationship with her. At least hao watu wanakuanga wamemature. I don't want a small girl again. Yeah, I'm a big boy. So unaona hata niko na ndevu. Yeah. So maisha uswahilini ni hayo. Then kuna ferry beach kila weekend. Kila weekend unakuta mademu ameweza wako beach kudadadeki. Yeah. Alafu unafika huko uko single, hauna pesa, alafu mistari, alafu wewe mwenyewe ni muoga kama mimi. Kwanza my guys, msinione hivi ati I do record these videos. Nawaambia mimi kama kuna mtu muoga kusimamisha msichana ni mimi. Aki mkiniona tu hii Ukunda, mnisimamishe tu mniongeleshe juu. Mimi walai kuongea. Ui! Imenilemea sana. So guys, that is what I wanted to tell you. And my brother anaweza toka hospitali leo. I've been telling you my bro is very sick, but say at least anaweza toka hospitali leo, nijue, sijajua kama amepona kabisa ama ako na at least ama I don't know. But thank you for those who prayed for me. Thank you for those who sent something. For those who are feeling like still helping ndio to clear the bill in hospital, number ni 0111 535 444. 0111 0111 0111 535 444. That is the M-Pesa number and WhatsApp number. Just nitafute hapo tuongee mawili matatu, and in case uko na business yako you want to market, TikTok tuko na 106K, I think 106K subscribers, followers. Hapa tunaelekea road to 9K subscribers. That's good, yeah. At least we are heading somewhere. Na pia tunaomba at least YouTube pia ikuje kutulipa huko at the end. Yeah, tusikuwe tunafanya kazi ya bure. Hatuwezi fanya kazi ya bure hata hivyo. Yeah. Otherwise guys, I just thank you. Na kama kuna mtu anafikiria kuhusu kuendelea in content creation, content creation is very easy. First rule of content creation ni eti usiwahi kuwa na wivu na mtu. Like ukipost content yako ukiona unapata 2 likes, just be happy with them. Yeah, hiyo ndo kazi yako. Ukipost like daily, ensure una post video kama mbili tatu, kitu kama hiyo. That is the video mbili tatu, whatever comes in your mind. Si lazima ujipost mwenyewe, si lazima, you can even record the sky and post na ukapata likes na you don't know which video will trend. Yeah, personally I do post anything that comes in my mind, na hivyo ndo unaona hata subscribers wanaongezeka. And alhamdulillah, God is with me. Yeah, nawapenda sana. Thank you to shout out to my mom, shout out to my supporters. Kwale County mlinisomesha Zetech University na mkanisomesha Kwale High School. Thank you so much Kwale County Government. Nawapenda sana. Kongani Sub County, mmekuwa Kongani Ward, yeah. Matuga Sub County. I just thank you so much. Wallahi sijui niwalipe nini. Mungu tu awalipe, na you have been of help to me. Yeah. Nawapenda sana. Otherwise guys, kama unasikia kuna mahali kuna nimekuwa nikikosea, you can also advise me kwa kucomment. You can like and share my videos. You can, yeah, anything that you can do to support, yeah, not to destroy. Inakubalika. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Thank you. I had to record this ya maisha ya Uswahilini because watu wengine wamekuwa wakiniuliza Coast kukoaje, nikikuja nifanye nini? Usipige paka, usipige kitu chochote teke. Yeah. Usipige paka, usipige mapumpkin yenyewe teke, usikuje ukijifanya eti wewe ni zinga. Huku kuna chafu mzee. Mwanzo hapa Ukunda unaweza kula mapanga na ukiwa zinga venye unajisikia. Otherwise guys, I'm not here to threaten you. I'm not here to send fear to some of you. Welcome to Mombasa, welcome to Diani. And tukikutana huko mbele mbele, probably God knows. Yeah, hatuwezi jua. Hatuwezi jua. My Zetech family, shut up. Rest in peace to that girl who died. Kama hujaona huyo msichana mwenye amekufa, I posted on TikTok. Yeah, that girl is still young, but unfortunately ametuacha, but we don't have to correct God. God knows what he is doing. Yeah, hata wewe hujui penye utaishia. Yeah, you don't know when you will die. So sote tunaishi tu kwa neema na kwa matumaini. We just hope that we live forever. We will achieve our dreams. Yeah. And probably ukipata time yako, free time, just pray to God ukuwe na mwisho mwema. Yeah. Kwa sababu sisi ni wanadamu na tunakosea. Na huu ni mwili na mwili unatamani. So Mungu atusaidie tu tukikuwa Tukikuwa katika haya maisha, tukuwe tunaishi maisha yanampendeza. Otherwise, any single mom that is ready to have me, 0111 535 444. Follow me on all social media, Bad Boy Chalwa Kwale, Boss.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Leo nataka tuongelee kuhusu je, kuna mtu sura mbaya duniani? Ama je, kuna watu tunafaa kuwatenga kwa sababu ni sura mbaya duniani? So according to me guys, nimeamua ku create hii content juu ya the way people treat other peoples. Kuna penye watu wanaonanga wengine eti sijui ni sura mbaya, hawafai kupendwa, their skin complexion kama hii yangu tunaona venye mimi ni mweusi. So ukikuwa mweusi hivyo people do view you in a negative way. Wanasema ati sura mbaya hatufai kupendwa, si ndio? Unaona? Something like that. But let me tell you first, biblically, yani tukiangalia kwa Bible tunaona like hakunanga mtu mbaya. Like God created every one of us in his own image, yeah, and likeness. So that is a clear indication that hakuna mtu sura mbaya duniani. So we are all the same. That is biblically. Aya, tukiangalia kwa dunia in this world, ukiona uko sura mbaya, at least jaribu ku apply makeup, ukipost videos. Naona kama mimi like mimi sijapost na makeup, so that is one of my weakness that nimefanya. Najua mimi ni sura mbaya, najua niko mweusi, but I'm not using filters. So ukiona wewe ni it's like hauendelei vizuri ama hauko vizuri ama your skin complexion does not allow a natural camera, just use filters. Kuna filters za TikTok, za Instagram, za Snapchat. You can use them at least ukuwe kama wenye unadhani ni warembo. But guys, let not look down upon other people that tuambie sijui uko sura mbaya sijui nini. Some of us, our parents hawakuangalia sura. Some of us, our parents hawakuangalia sura, so they just saw, pengine they were just after money, ama wengine walihongwa, ama probably others, some of us we were aborted and then mimba ikakataa kutoka. So you never know, yeah. So ukituambia tuko sura mbaya, chunga tusijinyonge bana. Hey, tunaweza jinyonga juu yako kuambiwa tuko sura mbaya. Then our skin complexion, by the way, hakuna color nzuri kama kukua mweusi. Like ukikuwa mweusi hata ukioga, hata usipooga hakuna mtu atajua. So sometimes it's an advantage ukikuwa hivyo. Kukuwa mweusi pia sometimes it's an advantage juu sasa hata ukikosa kuoga hakuna mtu atajua, then no one will bother you. You see, you just live freely. Yeah. Watu light skin, they can't handle sun. Sisi watu weusi hata tuchomeke na jua aje, tuko sawa. We're just natural. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I just thank you a lot. Nawapenda sana. Keep subscribing, keep watching my videos, keep pushing me to 10K subscribers. Yeah, we are 8.18 subscribers now. 8.18K subscribers. It's not easy. Najua the content is not contenting, but at least we are trying. Yeah, tunatafuta tu watch hours. Then after tukipata watch hours na tupate camera, we will shoot something attractive. But for now we got no option. We just have to post whatever we are shooting through using a phone. My phone is not that clear, but I'm just trying by all means to make you guys happy and then to be consistent. Yeah, najua ni mpaka ukuwe consistent YouTube, otherwise your account itakuwa dormant, na ikikuwa dormant utakuwa unapata views mbili tatu, of which is not good. Yeah, thank you guys, nawapenda sana. BOSSMTOTO here, Samson. Sahii niko Mombasa. I reshuffled from Ruiru. Sahii niko Mombasa. Niko mahali panaitwa aje, Consolata. Yeah, hizi side za Consolata. So guys, if you meet me, thank you guys. Nawapenda sana. Thank you for supporting me. Like nashukuru sana. I do appreciate you so so much guys. Thank you. Nawapenda sana. Bye. Let's meet in the next video. Otherwise,
Thanks to my mom. Shout out to all people who have supported me. If you feel like supporting me financially or this journey, number ya M-Pesa ni 0111 535 444, 0111 535 444. Bye.